أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما فقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاة قربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله به وبعلومكم آمين. يجب على المصلي أن يسمع نفسه القراءة في السرية، ولا تصح صلاته إذا لم يحرك شفتيه ولسانه. Asema yajibu ala almusalli, ni wajib, ni lazima kwa mwenye kuswali, an yusmia nafsahu alqiraata, aisikizishe nafsi yake kile kisomo, fi sirriya, katika zile swala ambazo kwamba za siri, zinaswaliwa kwa siri, yani kisomo chake hakidhihirishwi. Wala tasihu salatuhu, wala swala yake haisihi, idha lam yuharrik shafataihi, asipotikisa midomo yake miwili, walisanahu, na ulimi wake wakati wa kusoma. Wa huwa alhamsu, hamsu yani ile kusoma kwa sauti ya chini kabisa, sah. Yani ni lazima mtu wakati anaposoma mathalan katika salati dhuhuri au asri, unajua kuna baadhi ya watu utamuona anaswali mdomo wake umetulia tu hivi, yani anasoma kimoyomoyo. La, hii haisihi. Lazima usome yani mdomo wako unatikisika. Ushaona? Si lazima utoe yani usikike sana, la, yani kiasi wewe mwenyewe unajisikia, sah. Lakini ile mtu kuketi yani anasoma kimoyomoyo, ulimi wake wala mdomo wake haitikisiki, hii sala yake isihi. Na utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma namna gani. Kwa hivyo inabidi usome ile namna ya hams, yani mnongono wa chini.
Sawa sawa.
Qala tabi'i Abdullah ibn Sakhbara, amesema huyu tabi'i Abdullah ibn Sakhbara, sa'altu Khabbaba, nilimuuliza Khabbab ibn al-Arat, akana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u fi al-ula, je, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisoma katika raka ya kwanza, sah, adh-dhuhri wal asr, yani katika raka ya kwanza ya dhuhuri na alasiri. Qala naam, akisema ndiyo. Qal, kasema bi ayi shay'in kuntum ta'rifuna dhalik, kwa kitu gani mlikuwa mkilijua hilo, yani mlikuwa mkijua vipi kwamba Mtume yosoma? Qala, kanena bidtirabi lihyatihi, kwa kutikisika ndevu zake. Yani tulikuwa tunaona ndevu zake zinatikisika, unajua huyu anasoma. Rawahu al-Bukhari wal-Baihaqi wa ghayruhum, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, al-Baihaqi na wengineo. Qala al-Hafidh al-Baihaqi fi sunani, amesema al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi katika sunan yake, wa fihi dalilu, namna ndani yake dalili, yani katika riwaya hii, ala annahu, juu ya kwamba la budda, hapana budi, lazima, min an yuharrika lisanahu bilqiraati, lazima atikise ulimi wake wakati wa kusoma. Qultu, nimenena, liannahu, kwa sababu man taharrakat lihiyatuhu, yule ambaye kwamba ndevu zake zinatikisika, dalla, inajulisha, sah, yani mtu ambaye kwamba ndevu zake zinatikisika, sah, dalla ala anna hanakahu au fakkahu, sah, yataharaku, wa dalla ala annahu yuharriku lisanahu bilqiraa, yani mtu ambaye kwamba ndevu zake zinatikisika inajulisha kwamba mdomo wake unafanya nini? Unatikisika, na inajulisha pia kwamba anatikisa nini? Ulimi wake kwa kisomo. Fasahaba radhiallahu anhum, basi masahaba Mwenyezi Mungu awaridhie, Kanu yulahidhuna qira'ata nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wakikichunguza kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi salawati sirriya, katika swala za siri, yani walikuwa wakitizama kisomo cha Mtume adh-dhuhri wal asr, ambao kama ni adhuhuri na alasiri. Biannahu kana yuharriku lisanahu, kwa kwamba yeye Mtume alikuwa akitikisa ulimi wake, wabitali basi pia yusmiu nafsahu alqiraata, anaisikizisha nafsi yake kile kisomo. Kwa hivyo masahaba walikuwa wakiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salati dhuhuri na salati al-asr yafanya vipi, wanaona ndevu zake zinatikisika, ndevu zake zikiwa zinatikisika inajulisha midomo yake inatikisika, midomo yake ikiwa inatikisika inajulisha ulimi wake unatikisika, ulimi wake ukiwa unatikisika ina maana anajisikizisha nafsi yake kile kisomo chake. Qad dhahaba al-a'immatu al-arba'atu, na hakika wameenda kusema maimamu wanne, ila wujubi tahriki lisani, wajib wa kutikisa ulimi, bilqiraati, kwa kisomo, wa adami kifayati imrari alkalami, na kuto kutosha kupitisha maneno, ala alqalbi, katika moyo, fi nafsi, katika nafsi ya mtu, duna talaffudhi, pasna kutamka maneno, iqtidaan bisunnati sahiha, hali ya kufuata sunna sahihi, fi istimbatatihim, katika istimbatati zao, yani katika kung'amua kwao dalili, ala adatihim, juu ya ada yao, fi dhalika, katika hilo, radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Yani kwa nini ala immatul arba wamesema ni lazima mtu atikise ulimi wake? Kwa sababu ya kufuata sunna. Siku zote tunasema istimbatati za fuqaha, ukisema hii amesema fulani katika fuqaha, istimbatati zao hawazitoi katika vichwa vyao, wanatoka katika kitabu na nini. Hata ushangae atokee mpumbavu akamwambia bwana, mimi nataka kitabu na sunna, sitaki maneno ya wanazuoni. Kwani hawa maneno ulama, hawa ulama wanazuoni wao maneno yao wametoka katika vichwa, wametoka katika kitabu na sunna, wametoka katika kitabu na sunna. Wewe maskini ya Mungu ambaye kwamba hata jurumi hujahifadhi katika kitu chako, unataka kufanya istimbatati katika nini? Katika kitabu na sunna, utaweza? Naam. Wa an Sayyidina Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Qatada, Mwenyezi Mungu amwe radhi, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra, anasoma fi rak'atayn al-ulayaini, katika rakaa mbili za mwanzo, min salati dhuhuri, kutokana na salati, bifatihati alkitabi, akisoma suratul Fatiha, wa suratain, akisoma sura mbili zingine. Yutawilu fil ula, anarefusha katika ile rakaa ya kwanza, yuqassiru fi thania, na anafupisha katika ile rakaa ya pili. Wa yusmi'u al-ayata ahyana, na mara nyingine akisikizisha aya, yani mara nyingine katika ile salati dhuhuri mathalan, anasoma kwa siri, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki, yani mara nyingine kuna baadhi aya alikuwa akidhihirisha, yani kama kuishiria kwamba nasoma. Wa kana yaqra'u fil asri, na alikuwa akisoma katika asri, katika salati al-asri, bifatihati al-kitabi, akisoma suratul Fatiha, wa suratayn, na akisoma sura mbili zingine. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qult, nimenena, laula annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yusmi'u nafsahu bilqiraa, lau si kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiisikizisha nafsi yake fil qiraati sirriyati, katika kile kisomo cha siri, lama arafu, wasingejua madha kana yaqra'u fil asri, ni kitu gani anasoma katika salati al-asri. Fa fi dhalika dalilun wadihun, basi katika hilo kuna dalili ambayo kwamba iko wazi. Aidha na vile vile ala maqulna, juu yale ambayo kwamba tulio yasema kwamba ni wajib kutikisa ulimi wakati wa kusoma katika salati sirriya. Wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi hadithi almusii salatahu, katika hadithi yule mwenye alikosea sala yake, thumma qara, kisha soma ma tayassara maka min alquran, kila ambacho kwamba kitakuia wewe chepesi katika kile ulichokuwa nacho miongoni mwa. Dalilun wadihun, katika riwaya hii kuna dalili ambayo kwamba iko wazi, ala wujubi isma'i nafsihi bilqiraati, yo wajib wa kuisikizisha nafsi yake kile kisomo chake.
Faqad qala al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala fi al-Ihya, hakika amesema al-Imam al-Ghazali Mwenyezi Mungu amridhie katika kitabu chake al-Ihya, Ihya Ulumuddin, asema al-qira'atu, nini maana ya qiraa? Asema al-qira'atu qiraa ibaratun an taqti'i as-sauti bilhurufi, ni ibara ile ambayo kwamba inaabiriwa kwa mtu kukata taqti'i sauti, kukata sauti bilhurufi. Kwa nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, zile sauti na katika kulingana na zile hurufi. Sasa hii ndio qiraa, ndio maana ni. Kwa hivyo isiyokuwa hii haitwi nini? Ile ambayo kwamba sauti hakuna taqti'u sauti bilhurufi haitwi nini? Haitwi qiraa. Asema alqira'atu qiraa ibaratun ibara an taqti'i sauti, kutokamana na kukatakata hii sauti bilhurufi kwa wala budda min sautin, wala hapana budi, lazima iwe na fa aqalluhu, basi uchache wake, ay yusmi'a nafsahu, ni kuisikizisha.
Kwa herufi na sauti nafsi yake.
Fa in lam yusmi' nafsahu, asipoisikizisha nafsi yake, lam tasihha salatuhu, sala yake haito.
Haitasi
Yarhamukallah.
Allah.
Sah.
Naam.
Qala ar-Raghib fi al-Mufradat, na anasema al-Imam ar-Raghib al-Asfahani katika kitabu chake Mufradatu Alfadh al-Qur'ani safha 402 fi maddati qaraa, katika mada nini ya qaraa. Ile kitabu cha al-Imam ar-Raghib al-Asfahani yani ni katika vitabu vizuri sana, Mufradatu Alfadh al-Qur'ani. Zile alfadh al-Qur'ani anaeleza maani yake kinini kilugha. Mfano mada ya qaraa utakuta zote aya ambazo kwamba kilma kuna ndani yake kilma qaraa, mathalan mada ya alima, mathalan mada ya istawa, yani wahakadha. Imeenda katika namna hii. Kitabu kizuri sana Mufradat Alfadh al-Qur'an. Asema alqira'atu qiraa ni dhammu alhurufi, ni kukusanya hurufi, walkalimati na vilma baadhiha ila baadhin, baadhi yake kwa baadhi nyingine, fi tartibi, katika nini? Yani qiraa ni mkusanyiko wa herufi na sauti. Kwa maana usipokusanyika mkusanyiko huu, yani isipokusanyika sauti na herufi hiyo haitwa nini? Haitwi qiraa. Sah? Walidhalika, kwa sababu hiyo, qala al-Imam ash-Shafi'i, amesema al-Imam ash-Shafi'i. Kuna maneno hapa katika hashia. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, katika Fath al-Bari, qawluhu, qawli yake, si ndio? Bitirabi lihiyatihi, kwa kutikisika ndevu zake. Yanazungumzia hadithi ile ya ile sahaba aliulizwa, mlikuwa mkijua vipi kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asema bitirabi lihiyatihi, asema fihi alhukmu bidalili, ndani yake kuna kutolea hukumu kitu kwa nini? Kwa dalili, yani kwa ishara tu. Liannahum, kwa sababu wao hakamu bidtirabi lihiyati, walitoa hukumu kwa kule tu kutikisika ndevu zake, ala qiraatihi, juu ya kisomo chake. Yani je, walisikia kisomo chake katika riwaya ile? Hawakusikia kisomo chake. Lakini kwa nini wametolea dalili ya kwamba Mtume alikuwa akisoma kwa kutikisika ndevu yake? Ni kuonyesha kwamba dalili mara nyingine, ishara ya kitu inaweza kukupelekea kujua nini hukumu yake, lakini kuna sharti akisema lakini la budda min qarinatin, hakuna budi, lazima kuwa kuna nini? Kuna karina, kuwa kuna ishara, kuwa kuna dalili. Tuayinu alqiraata, tuayinu alqiraata, lazima kuwa kuna karina, lazima kuwa kuna dalili ya pembeni ambayo kwamba inaainisha, inabainisha kwamba zile ndevu zinatikisika kwa sababu ya kisomo. Duna dhikri, kinyume na nini? Na dhikri wa dua, ina dua mathalan mfano. Yani lazima kuwa kuna dalili ama ishara nyingine ya pembeni ambayo kwamba itatujulisha kwamba zile ndevu zinatikisika kwa ajili ya kisomo na sio nini? Sio dhikri wala sio dua. Lianna idtiraba lihyati, kwa sababu kutikisika ndevu yahsulu, kunapatikana bikulli minhuma, kwa kila moja katika hivyo viwili, kwa dua ama kwa Dhikri, wa kaannahum nadharuhu bisalati aljahriya, yani kana kwamba wao walimtizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zile sala ambazo kwamba kinadhihirishwa kisomo, si ndio? Lianna dhalika almahalla minha, kwa sababu hiyo sehemu katika swala, lianna dhalika almahalla, kwa sababu hiyo sehemu, yani sehemu ya qiyamu ile, si ndio? Minha, katika swala, huwa mahallu alqiraati, ni sehemu ya kisomo. Huwa mahallu alqiraati, ni sehemu ya la dhikra wa dua, sio sehemu ya dhikri na dua. Kwa hivyo walitizama wakati baada ya suratul Fatiha Mtume sallallahu alayhi wasallam, au katika sala baada ya takbiratul ihram, baada ya iftitah, huwa anasoma nini? Huwa anasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Kwa hivyo hii ni sehemu ya qiraa. Kwa hivyo hii ikawasaidia kujua anafanya nini. Hii karina ya kwanza. Lakini anasema idha ndamma ila dhalika, na pindi ikiungana kwa na karina hiyo, dalili hiyo, qaulu Abi Qatada, kauli ya Abi Qatada inayosema kana yusmi'una al-ayata ahyanan, alikuwa akitusikizisha sisi aya mara nyingine, qawiya alistidlalu, kule kutolea dalili kunapata nini? Nguvu. Wallahu a'lam. Ya tumesema kwamba kule kutikisika ndevu haitoshi, lazima kuwa kuna karina nyingine kharijia. Karina nyingine nje nini? Ni kwamba sehemu ile ni sehemu ya kisomo mara nyingi, yani kanuni ilivyo ni sehemu ya kisomo, si sehemu ya dhikri wal dua. Lakini thanian ni hii hadithi nyingine ambayo kwamba isema mara nyingine Mtume baadhi ya aya alikuwa akidhihirisha. Qultu, nimenena, wa idha udifa ila dhalika, na pindi ikiongezwa kwa hilo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, alladhi fi al-Bukhari, ambayo kwamba ipo katika Bukhari, tamma, basi kutatimia, bal kamula alistidlalu, bali kutakamilika kabisa kule kutolea dalili kwa fuqaha. Wallahu almuwaffiq, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwafikisha. Walidhalika, na kwa hilo, qala al-Imamu Shafi'i, amesema al-Imamu Shafi'i fi al-Ummi, katika kitabu chake al-Umm, yusmi'u nafsahu, lazima aisikizishe nafsi yake, wa mayalihi, na mtu anayemfuatia, la yatajawazu, asimpetuke. Shona bil maana, kwa maana hiyo, kama hiya fil majmui, kama ilivyo hiyo kauli pia katika majmuu. Yani hii ni maana ya maneno ya Imamu Shafi bil maana, maana hii ni maana ya maneno ya Shafi leo katika al-Umm, kama hiya fil majmuu, kama vile vile maneno haya yapo katika kitabu gani? Al-Majmuu, Al-Majmuu Sharh al-Muhadhabi al-Imam an-Nawawi. Kwa maana yani lazima mtu ajisikizishe nafsi yake kiasi ambacho kwamba hata yule mtu wa pembeni anaweza kusikia kwa mbali kile kisomo chake. Sawa. Sema waqala al-Imam al-Hafidh an-Nawawi fi al-Majmu' na amesema al-Imam al-Hafidh an-Nawawi katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhabi, asema wa adna al-israr, na uchache wa kufanya siri, ayusmi'a nafsahu, ni aisikizishe nafsi yake. Wa adna al-israri, na uchache wa kufanya siri katika kisomo, ayusmi'a nafsahu, ni aisikizishe nafsi yake, yani aisikizishe nafsi yake kile kisomo chake. Idha kana sahiha sam'i, pindi akiwa ni mzima wa masikio, wala aridha indahu, wala hakuna kitu kilichozukia chenye kupinga yeye kusikia, min laghatin, kutokamana na fujo, ghairihi, na kitu kingine. Yani adna al-israr, uchache kuambia huyu mtu anasoma kwa siri ni asome kiasi ambacho kwamba atakuwa anajisikizisha mwenyewe kile kisomo chake, lakini kwa sharti iwe labda hakuna fujo, hakuna kelele ambazo kwamba zitamfanya asisikie. Kama kuna hilo maadhur. Wa hadha amun fi alqiraati, na hii inaenea katika kisomo, watakbiri, na katika takbir, watasbihi, na katika tasbih, fi rukui, katika rukuu, wa ghairihi, na nyingineyo, watashahudi, katika tahiyatu, wassalami, na katika salam, wadua, na katika dua. Hapo tumeelewana? Yani hizi zote zinatakana zifanywe kwa siri, si ndio? Kwa hivyo adna al-israri ni ayusmia nafsahu, si ndio? Sawaun, ni sawasawa, wajibuha wa nafluha, ile wajib na ile ya sunna, yani sawa sawa hiyo Sala iwe ni ya sunna ama iwe ni ya wajib. La yuhsabu shay'un minha, hakihesabiwi kitu chochote katika hiyo sala, hatta yusmia nafsahu, mpaka isikizishe.
Nafsi yake.
Idha kana sahiha sam'i, pindi akiwa ni mzima wa
Kusikia.
mashikio, wala aridh, wala hakuna kitu kilichozuka ambacho kwamba kinamfanya asisikie. Fa in lam yakun kadhalika, asipokuwa hivyo, yani ikiwa si mzima wa mashikio, rafaa, tainua ile sauti, bihaithu, kwa namna, yusmiu nafsahu, ataisikizisha nafsi yake, lau kana kadhalika, lau angelikuwa ni mzima.
Sasa.
Ushaona? La yujzihi, haimtoshelezei yeye, haimfalii yeye, ghairu dhalika, isiyokuwa hiyo namna. Yani hakuna namna nyingine ambayo kwamba atasoma kisomo chake kisihi kama hakuisikizisha nafsi yake. La yujzihi ghairu dhalika, yani haimtoshelezei yeye katika swala yake isiyokuwa namna hiyo. Hakadha, namna hii, nassa alaihi Shafi'i, ametolea nafsi, ameeleza juu yake alimamu Shafi'i, wattafaqa alaihi alashabu, na wafuasi wale fuqaha katika wafuasi wa Imamu Shafi'i rahimahullahu taala wamekubaliana juu ya hilo. Aqulu, nasema, yambaghi, inatakikana, muraatu adami tashwishi, kuchunga kutokuwa kuwafanyia tashwishi watu ambao kwamba wako pembeni yako, maa wujubi isma'i nafsihi, pamoja na wajibu wa kuisikizisha.
Nafsi yake.
Fa in taaradha, vikipingana, yani kukipingana kuisikizisha nafsi yake na kuwapa watu ni tashwishi, qudima alisma'u, basi kutatangulizwa kule kuisikizisha nafsi yake. Hapo tunafahamiana. Anasema mimi nikisikizisha nafsi yangu, yani nikisoma ili mimi nijisikie, takuwa nawapa watu nini? Tashwishi. Kwa hapo kuna vitu vile, kuna tashwishi haitakikani, kuna isma'u nafsi inafanya nini? Inatakikana. Vipingana vitu vile. Sasa vikipingana, watu tutatanguliza kitu gani? Takana tutanguliza nini? Isma', kuisikizisha nafsi yake. Asema wali yu'lam, na ijulikane, wali yu'lam, na ifahamike, anahu, ya kwamba idha ishtaghala almusalli, pindi akijishughulisha mwenye kuswali, bitadabburi ma yaqra'uhu, kwa kuzingatia kile anachokisoma, jayidan, vizuri, fa inahu, hakika yeye, la yataatharu bitashwishi, hatoathirika kwa tashwishi. Yani mtu akiwa serious kweli, yuko na khushui sawa sawa, ameelekea katika swala yake, kisomo cha mtu pembeni hakiwezi kumtia nini?
Tashwishi.
Tashwishi. Wa amma ma yatanaqaluhu ba'dhu nnasi, ama yale mambo baadhi ambao kwamba, wa ama ma yatanaqaluhu ba'dhu nnasi, yale maneno ambayo kwamba wanapokezana baadhi ya watu. Wa amma ma yatanaqaluhu ba'dhu nnasi, ama yale maneno ambayo kwamba wanapokezana baadhi ya, wayansibunahu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanasibisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama anasema la yushawish qari'ukum ala musallikum, kwamba wasema Mtume alisema la yushawish qari'ukum, asimtie tashwishi mwenye kusoma miongoni mwenu, ala musallikum, je mwenye kuswali, yani mmoja wenu akiswali asimshughulishe mwenzake. Fa hadithun mawdhu'un, hadithi hiyo nini? Maudhu. Maana si maneno ya Mtume, ni ngano tu za kuundwa. Sikia hadithi hii ni maudhu, maana yake si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno tu yameundwa. Sawa. Waqad warada hadithu, na hakika imepokelewa hadithi, la yajhar ba'dhukum ala ba'dhin, wasidhihirishe baadhi yenu kuwadhihirishia wengine, bilqiraati, kwa kisomo, fi salati, katika, yani usidhihirishe kiasi ambacho kwamba mtu mwingine akachanganyikiwa. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Ahmad, wa huwa hadithun hasan, na hadithi hiyo ni nini? Ni hasan bishahidi, kwa zile riwaya zingine zenye kuitilia nguvu. Kuna riwaya nyingine ambazo kwamba zimepokelewa ambazo kwamba kwa maana hii ambapo kwamba ni ushahidi, yani ni kama ushahidi wa kutilia nguvu riwaya hii, lakini yenyewe kama yenyewe haisimami. Asema wa fihi adamu jawazi aljahr bilqiraati, na ndani yake kuna kuto kufaa kudhihirisha kisomo. Ushaona?
Yani hii riwaya inakataza kufanya nini? Kudhihirisha. Lal israra alladhi, sio kufanya siri ambako kwamba yusmiu linsanu bihi nafsahu, asikizisha binadamu kwa kufanya siri huko nafsi yake. Yani hii hadithi haikatazi watu kufanya ile kusoma kwa siri kiasi ambacho kwamba unajisikia mwenyewe, inakataza mtu kudhihirisha. Mfano katika salati dhuhur, so bismillahir rahmanir rahim, na yule bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Hii ndio imekatazwa. Tambihun, hii ni tambihi. Sema wama yaquluhu ba'dhu nnasi, na yale wanayosema baadhi ya watu, khasatan sasa baadhi hamalati shahadati lughati alarabia, baadhi ya watu wenye shahada ya nini za lugha ya Kiarabu, khasatan asasa baadhi hamalati shahadati lughati alarabia, baadhi ya watu walo na shahada za lugha ya Kiarabu, yani wahitimu wa lugha ya Kiarabu, anna hunaka qira'atan samitatan, ya kwamba kuna kisomo ambacho kwamba kinaitwa qiraa samita, kisomo cha nini? Cha kunyamaza. Anna hunaka qira'atan samitatan, ya kwamba kuna kisomo cha wa hiya hadithu nafsi, kisomo cha kunyamaza ni yale mazungumzo ya nini? Ya nafsi, yani ni yale mazungumzo ambayo kwamba yanapita katika nafsi tu. Duna an yuharrika al-insanu shafataihi, pasi na kutikisa binadamu midomo yake. Fa khata'un, hilo ni kosa. Min nahiyati al-arabiyya, kwa upande wa lugha. Fa khata'un, hilo ni kosa. Min nahiyati al-arabiyya, kwa upande wa innama yusamma dhalika mutala'atan, hilo linaitwa nini? Mutalaa, yani mtu kupitisha maneno katika nafsi yake, asiyesome asiyedhihirisha kwenye ulimi wake, haitwi qiraa, inaitwa nini? Lianna alqiraata inda alarabi, kwa sababu qiraa kwa Waarabu maana yake la budda an takuna sautan muqatta'an, lazima iwe ni sauti iliyo katwakatwa, bihurufi alhijai, kupitia hurufi za hijai ni hizi alifbaiya. Wa illa, na kama si hivyo, fala tusamma qira'atan, hicho hakiitwi ni kisomo, kama tulivyoona hapo kauli ya Alimamu Raghibul Asfahani rahimahullahu ta'ala hapo nyuma, si ndio? Na kauli ya Imam Ghazali pia, fayuqalu, husemwa tala'tu alkitaba, nimetwalii kitabu. Wala yuqalu, wala isemi qara'tuhu qira'atan samitatan, nimesoma kisomo cha siri. Yani mtu ukiwa anasoma kisomo ambacho kwamba usikizishe nafsi yako, kama mara nyingi watu wanavyosoma, wameshika hivi kama gazeti ama kitabu, useme qara'tu alkitab, useme tala'tuhu, tala'tu alkitaba, wala yuqalu qara'tuhu qira'atan samitatan. Fafaham dhalika jayidan, lifahamu hilo vizuri. Sema rafu lyadaini fi salati, kuinua mikono katika sala, inda takbiri, wakati wa kusoma takbir, takbiratul ihram wa ghairi, na sehemu nyingine. Sema an Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhuma, pokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie. Kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yarfa'u yadayhi, akiinua mikono yake, hadhwa mankibaihi, mkabala na mabega yake mawili, idha ftataha salata, pindi akifungua swala, wa idha kabbara lirrukui, na pindi akisoma takbir kwa ajili ya kurukuu sehemu ya pili, wa idha rafaa rasahu, na pindi akiinua kichwa chake, min rukui, kutoka katika rukuu sehemu ya tatu, rafaahuma kadhalika, huinua mikono yake vile vile aidan. Waqala, na hunena, samia Allahu liman hamidahu, amemjibu Mwenyezi Mungu mwenye kumhimidi yeye, rabbana walakal hamdu, mola wetu ndako wewe sifa njema. Wa kana la yafalu dhalika fi sujudi, alikuwa afanye hilo wakati wa kusujudu, yani hainui mikono yake. Wa fi riwayati limuslimin, na katika riwaya ya Imam Muslim, wala yarfauhuma baina sajdataini, na alikuwa hainui mikono baina ya. Wa anhu qal, na kutoka Ibn Umar amenena, raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qama fi salati, pindi akisimama katika swala, rafaa yadaihi, huinua mikono yake, hatta yakuna, mpaka iwe mikono yake, hadhwa mankibaihi, ni mkabala wa mabega yake. Yani anainua mikono Kiasi kitanga chake hiki kinaelekeana na bega mkabala. Tutaona hapa mbele, sio uinue mpaka watu wanainua mikono hivyo anaweka kwenye nini, kwenye mashikio. La, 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 la. Hadhwa mankibaihi ni mkabala na mabega yake namna hii, vile vitanga vyake vinaelekeana na nini, na mabega. Allahu akbar. Umeona? Asema waqad aqada al-Bukhari baban, na hakika amefunga mlango mzima al-Imam al-Bukhari fi rafi, katika kuinua mikono, samahu ameuita, yani katika Sahih al-Bukhari, babu raf'i al-yadaini, huu ni mlango kuinua mikono miwili, fi takbirati al-ula, katika kusoma takbira ya kwanza, ma'al iftitahi, pamoja na kusoma dua uliftitah sawaan, sawa sawa, ay ma takbirati al-ihrami, yani kuinua mikono pamoja na kusoma takbiratul ihram, yani ile ukisoma takbiratul ihram ndio unainua mikono. Yarfa'u yadahu, anainua mkono wake, la qablahu wala ba'dahu, sio kabla ya kusoma takbiratul ihram wala baada ya kusoma takbiratul ihram. Hadha huwa al-asahu indana, hili ndo ambalo kwamba ni sahihi zaidi kwetu sisi. Wa huwa madhhabu al-Bukhari, na hayo ndio madhhabu ya Imam al-Bukhari kama tara, kama unavyo. Yani alikuwa Allahu akbar, takbiratul ihram inaenda sambamba na kule kuinua mikono yake. Hasomi takbir kisha ndo akainua mikono, na hainui mikono kisha ndo akasoma takbiratul, kama tunavyoona baadhi ya watu mara nyingi msikitini, utakuta mtu anainua mikono ashafunga sema Allahu akbar au Allahu akbar, soma takbira kisha ndo anainua mikono. La, hakuna haja, basi usiinue tu, sababu ushakosa sunna. Katika hasha anasema qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, qawluhu, qawli yake, babu raf'i al-yadaini fi at-takbirati al-ula, huu ni mlango kuinua mikono miwili katika takbira ya kwanza, maal iftitahi sawa, pamoja na kusoma dua uliftitah, yani sambamba, sawa sambamba. Huwa dhahiru qawlihi, hiyo ndio dhahiri ya kauli yake, fi hadithi albabi, katika hadithi ya mlango huo unayosema, mlango unaosema rafu, afwan, huwa dhahiru qawlihi fi hadithi albabi yarfa'u yadayhi idha iftataha as-salata, hiyo ndio dhahiri ya kauli yake katika hadithi ya mlango huo ambao kwamba Imam Bukhari aloweka, yani huo mlango babu rafi al-yadaini fi takbirati al-ula ma al-iftitahi, hadithi yake inasemaje? Yarfa'u yadayhi, anainua mikono yake, idha iftataha salata, pindi akifungua sala. So tumeona huko hadithi hiyo ambayo imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Umar. Wa fi riwayati Shuaib al-Atiya, na katika riwaya Shuaib ambayo kama inakuja baada babi, baada ya mlango huu, yarfa'u yadayhi hina yukabbir, asema fa akinua mikono yake wakati anasoma takbiratul ihrami, asema fahadha dalilul muqaranati, basi hii ndio dalili ya kufanya nini? Ya kukutanisha. Yani hii riwaya tuloisoma hapo ndio dalili ambayo kwamba wanaitumia fuqaha katika kusema inatakikana ile takbiratul ihrami akutanisha na nini? Na kuinua mikono. Fahadha dalilul muqaran. Waqad warada taqdimu ar-raf'i ala at-takbiri, na hakika imepokea riwaya ya kutanguliza kuinusha mikono kabla ya takbiratul ihram. Yani iko riwaya nyingine nasema alikuwa akiinusha mikono kisha anasoma, wa aksuhu, na kinyume chake. Kinyume chake nini?
Akisoma.
Akisoma takbiratul ihram kisha akiinua mikono. Akhrajahuma Muslimun, riwaya hizo amezipokea Imam Muslim. Wa fil muqaranati, na katika kukutanisha, wa taqdimi raf'i, na kutanguliza kuinua mikono, ala takbiri, juu ya takbiri, khilafun baina alulamai, kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Yani kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Je, mikono atainua sambamba na takbiratul ihram, ama atatanguliza kusoma mikono kisha atasoma takbiratul ihram, ama atasoma takbiratul ihram kisha atainua mikono? Kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Idhan hakuna haja ya kuzozana, hakuna haja ya kuzozana. Atakayefuata hili ana dalili, atakayefuata lile ako na.
Tarehe.
Walmurajjahu inda ashabina, na lilotiliwa nguvu kwa watu wetu, yani fuqaha Shafiia, almuqaranatu ni kukutanisha baina takbiratul ihrami na kuinua mikono. Walmurajjahu inda ashabina, na lilotiliwa nguvu kwa wafuasi wetu alimamu Shafii, almuqaranatu ni kukutanisha baina ya kuinua mikono na takbiratul ihram. Wayurajihu alawwala, na inalitilia nguvu hilo la kwanza. La kwanza lipi alolieleza? Yani la kwenda sambamba kuinua mikono na takbir. Hadithu Wail ibn Hujr, hadithi ya Wail ibn Hujr inda Abi Dauda, kwa alimamu Abu Daud, bilafdhi, kwa tamko rafaa yadaihi, huinua mikono yake, maa takbiri, pamoja na takbiratul ihram. Wa qadiyatul ma'iyya, qadhiya hii ya upamoja, annahu ni kwamba yantahi, anakomeka na takbiratul ihram bintihai, au anakomeka kuinua mikono kwa kukomeka ile takbiratul ihram. Wa huwa alladhi sahahahu an-Nawawi, na hilo ndilo alolisahihisha al-Imam an-Nawawi fi sharh al-Muhadhabi, katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhabi, wa naqalahu, na amelinukulu hilo an nasi Shafi'i, kutoka katika nasi ya maneno ya al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Asema yusannu raf'u al-yadaini fi salati, ni sunna kuinusha mikono miwili katika sala, fi arba'ati mawadhi'a, katika sehemu. An Sayyidina Ali karrama Allahu ta'ala wajhahu, imepokelewa kutoka Sayyidina Ali alayhi salam, Mwenyezi Mungu autukuze uso wake, wa radhiya anhu, na Mwenyezi Mungu amridhie, asema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qama ila salati almaktubati, pindi akisimama kwenda kuswali sala ya faradhi, kabbara, husoma, warafaa yadaihi, na huinua, hadhwa mankibaihi, mkabala na, wayasnau mithla dhalika, na anafanya mfano wa hilo, idha qada qiraatahu, pindi akimaliza, wa arada an yarkaa, na akataka kurukuu, wayasnauhu, na alifanya hilo, idha rafaa min arrukui, pindi akiinuka kutoka katika kurukuu, wala yarfau yadaihi, wala hainushi mikono yake, fi shay'in, katika kitu chochote, min salati, katika sala yake, wa huwa qa'idun, hali ya kuwa ameketi.
Takbira, mikono yake, mabega yake, kisomo chake, rukuu, ameketi,
Yani hakuna sehemu yoyote ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akinusha mikono yake akiwa ameketi.
ameketi.
Wa idha qama min as-sajdataini, na pindi akisimama kutoka katika sijda mbili, rafaa yadaihi kadhalika, huinusha mikono yake vile vile, wakabara, na akasoma takbir. Rawahu al-Imamu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari fi raf'i al-yadaini, katika mlango wa kuinusha mikono miwili. Qala al-Imamu an-Nawawi fi al-Majmu'i, amesema al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake al-Majmu' Sharh Muhadhabi mujallad wa 3 sahifa 447. Warawahu at-Tirmidhi fi sunanihi, na hadithi hiyo pia amepokea al-Imamu at-Tirmidhi katika sunani yake mujallad wa 5 sahifa 487 nambari 3423. Waqala, na amesema hasanun sahihun, hadithi hiyo ni hasana sahih. Wal amalu ala hadha, na kufanyia kazi ni juu ya hadithi hii, inda Shafi'i, kwa Imamu Shafi'i, wa ashabina, na wafuasi wetu. Wal amalu ala hadha, na kufanyia kazi katika sala kuko juu ya hadithi hii, inda Shafi'i wa ashabina. Wa Abu Dauda, na Imamu Abu Daud pia amepokea hadithi hiyo mujallad wa kwanza sahifa 198. Wal Imamu Ahmad, na al-Imamu Ahmad bin Hanbal mujallad wa kwanza sahifa 93. Wa sahahahu, na ameisahihisha Ahmad bin Hanbal hadithi hiyo, fima hakahu al-Khallal, katika yale aliyoyahaki aliyoyaeleza hikaya kutoka kwake al-Khallal, fima hakahu, katika yale aliyoeleza hikaya. Hikaya ni mtu kunukulu, kueleza maneno ikiwa ni nukulu kutoka kwa mwingine. Al-Khallal, Khallal wal Baihaqi na Imam al-Baihaqi wa ghayruhum, na wengineo. Wa huwa sahihun, na hadithi hiyo ni asema wa ajma'at al-ummatu, na wamekubaliana wanawazuoni wote, umma wa Kiislamu wamekubaliana ala istihbabi raf'i al-yadaini, juu ya kupendekeza kuinusha mikono miwili fi takbirati al-ihrami, katika kusoma takbiratul. Asema hadhihi ibaratu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, hii ni ibara ya Imamu Nawawi, sio yake. Al-Imamu Nawawi ndo anasema kwamba umma wote wamekubaliana juu ya kupendekeza kuinusha mikono katika takbiratul ihrami. Wa kitabul ijma'i, na hii ipo katika kitabul ijma'i Ibn al-Munziri cha al-Imam Ibn al-Munzir, sahifa ya 39 fiqra kipengele cha 42, si ndio? Fiqratun nini? Kipengele. Taban haya masala ya kwamba umma umekubaliana kwamba ni mustahabu na pendekezo kuinusha mikono wakati wa takbiratul ihram, nafikiri ibara hii si daqiq, sio daqiq, yani kwa sababu kuna baadhi ya madhahibi wengine fuqaha, baadhi ya madhahib islamia muhtarama, wao si sunna kwao kufanya kuinusha mikono. Kwa hivyo kusema kwamba ni ijma'i la, kusema kwamba ni ijma' la, kusema ni ittifaq mathalan ya imatul arba'a na wengine sawa, ama ijma' la narahu kadhalik. Asema walakin inda rukui, lakini wakati wa kurukuu, warafi minhu, na kuinuka kutoka katika, lam yujmi'u, hawajakubaliana juu ya kupendekeza hilo, sah. Wakadhalika, na vile vile, wakadhalika alqiyami min at-tashahhud al-awwali, vile vile wakati wa kusimama kutoka katika tahiyatu ya kwanza, fi salati thulathiyati, katika sala ya rakaa tatu wa rubai na rakaa nne, pia hawajakubaliana umma wote, lakini kwa Imamu Shafii rahimahullah ta'ala na imamu mwingine ni mustahab. Asema wa idha rafa yadayhi, na pindi akiinusha mikono yake, hadha bihima, ataelekeza kwa mikono yake hiyo miwili, mankibaihi, nini, mabega yake, muhadhatan, kuelekeza tu, yani mikono yake hiyo vitanga vyake vitakuwa mkabala na mabega yake, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika. Wala yusannu, wala si sunna, ayusilahuma, aifikishe hiyo mikono yake, ni vitanga vyake mikono, ila shahmatai udhunaihi, mpaka kwenye ndewe za nini, za mashikio yake, ndewe za masikio, si unajua hizi au yalmasahuma, au aziguse, fi hadha rafi, katika kuinua huku. Yani sunna ni uinushe mikono ielekeane na mabega. Hakuna sunna ya kuinusha mikono mpaka kwenye ndewe za mashikio yako mawili namna hii, au uziguse namna hii. Hakuna sunna hiyo, kwa sababu haijapokelewa katika sunna. Sunna imekuja ni hadha mankibei, sah. Famin alhadithi sabiqi sahihi, basi kutokamana na hadithi hiyo iliyotangulia ambayo kama ni sahihi hapo mwanzo wa mlango, yattadhihu, na kwa wazi, anna rafa alyadaini fi salati, na kwa wazi ya kwamba kuinusha mikono katika sala, inama yakunu fi arba'ati mawadhi'a, inakuwa katika sehemu ngapi? Almawdhi'u alawwalu, sehemu ya kwanza, inda takbirati lihrami, inda takbirati lihrami, wakati wa kusoma takbiratul ihram, Allahu akbar, nainusha mikono, sehemu ya kwanza. Walmawdhi'u thani, na sehemu ya pili, inda linhinai, ni wakati wa kuinama, ila rukui, kwenda katika rukuu, ni sunna kuinusha mikono, Allahu akbar. Walmawdhi'u thalithu, sehemu ya tatu, inda rafi min arrukui, ni wakati wa kuinuka kutoka katika rukuu, ni sunna pia inushe mikono. Walmawdhi'u rabi'u, sehemu ya nne, baada alqiyami, ni baada ya kusimama, min at-tashahhud al-awwali, kutoka katika tahiyatu ya kwanza, idha ntasaba qa'iman, pindi akilingana sawa akiwa amesimama. Yani kuinusha mikono usiinushe kule ukianza kutoka katika tahiyatu Allah, yani ile Allahu akbar, ushasimama sawa sawa, idha ntasaba qa'iman, akinyoka akiwa amesimama ndio utainusha mikono, Allahu akbar, sah.
Wasayati kullu dhalika, na litakuja hilo lote mufassalan, hali yakuwa limepambanuliwa, fi mahalihi, sehemu yake insha Allahu taala. Wayambaghi tanbihu huna, na hapa yatakana tuzindushe kitu kimoja, ila anna baadha nnasi, ya kwamba baadhi ya watu yarfauna aidiyahum, wainusha mikono yao, wahum julusun, hali ya kuwa wameketi, baada faraghihim min at-tashahhud al-awwali, baada ya kumaliza tu ile tahiyatu ya kwanza, wa qabla ash-shuru'i fi al-qiyam, na kabla ya kuingia katika kisimamo. Yani kuna baadhi ya watu kuinusha mikono katika ile baada ya tahiyatu ya kwanza, wanaanza kuinusha mikono wakiwa bado wameketi. Sema wa hadha ghalatun mahdhun, na hili ni kosa khalis, yani ni kosa. Limukhalafatihi lilhadithi sahihi, kukukhalifu kwake hadithi sahihi, alladhi fihi, ambayo kwamba ndani yake kuna nini, wala yarfa'u yadayhi fi shay'in min salatihi wa huwa, wala mtume alikuwa hainui mikono yake katika kitu chochote katika swala yake aliyokuwa ameketi, alladhi marra qariban, ambayo kwamba imepita hivi karibuni. Waliannahu, na kwa sababu ilivyo, la dalila lahum ala dhalika, hawana dalili yoyote juu ya kufanya hilo. Fima yafalunahu, afwan, fama yafalunahu, basi hicho wanachokifanya, mukhalifun lihadihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni chenye kukhalifu mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa muaridhun liqaulihi, na ni jambo lenye kupinga kauli yake, sallu kama raaitumuni usalli wallahu alhadi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza. Faidatun, hii ni faida. Asema wali asabi'il yadaini fi salati ahwalun, na vina vidole vya mikono miwili katika swala hali, yani kuna ahwali mbalimbali ambazo kwamba vidole vya mikono inatakana viwe, si ndio? Ahaduha, moja hizo ahwali, halatu rafi, ni hali ya kuinuka, fi takbirati halatu rafi, afwan, ni hali ya kuinusha, fi takbirati lihrami, katika takbiratu lihrami, warukui, na katika rukuu, warrafi minhu, na wakati wa kuinuka kutoka katika rukuu, walqiyami min atashahudi alawali, na kusimama kutoka katika tahiyatu ya, yani zile sehemu ambazo kwamba unainusha mikono yako. Asema yustahabu nashruha, inapendekezwa kuvinyoosha. Yustahabu nashruha, inapendekezwa kuvinyoosha, watafriqu bainaha, na kutawanya baina yake, yani kuviachanisha. Ni sunna nashri, uvinyoshe na usivikunje, watafriqu, na uviachanishe kiasi. Min ghairi mubalaghatin, basi na kufanya kuzidisha, yani usiachanishe tena madole namna hii, yani shana, min ghairi mubalaghatin. Fala yadhummu asabiahu, basi asiviunganishe, yani asiviambatanishe vidole vyake, wala yufarriquha, wala asiviachanishe sana, yani iwe baina baina, yani kati na kati. Sema katika hashia, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kabbara lisalati, pindi akisoma takbira kwa ajili ya swala, nashara asabiahu, huvinyosha vidole vyake. Rawahu Tirmidhi, amepokelewa na Alimamu Tirmidhi biraqmi, kwa nambari 239, min hadithi Sayyidina Abi Huraira, kutoka katika hadithi ya Abu Huraira. Wa hunaka hadithun sarihun fi dhalika, na kuna hadithi ambayo kwamba iko wazi kabisa katika hilo, fil Mustadrak, katika kitabu cha Al-Mustadrak cha Imamu Al-Hakim, wa huwa nayo thalathun kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'malu bihinna tarakahunna an-nasu. Sema thalathun, kuna mambo matatu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya'malu bihinna, akifanyia kazi mambo haya matatu, tarakahunna an-nasu, watu wameacha. Kana idha qama ila salati, alikuwa akisimama kwenda katika swala, qala hakadha, hufanya hivi. Wa ashara Abu Amiri biyadihi, na akaashiria Abu Amir kwa mkono wake, walam yufarrij baina asabihi, na wala hakuachanisha sana baina ya vidole vyake, walam yadhummaha, na wala Hakuviambatanisha, ni hakuviambatanisha namna hii, kaambatana vidole, wala hakuviachanisha namna hii, yani ikawa ile tabii, yani ile katika hali ya kawaida hivi tu, katika vidole vikiwa katika hali ya kawaida. Allahu akbar. Usijikalifishe kuviachanisha wala usiviambatanishe. Asema thani, hali ya pili, fi halati rukui, katika hali ya kurukuu, yustahabu tafriquha, inapendekezwa kuviachanisha ala rukbataini, katika magoti mawili. Yaani wakati wa kurukuu inapendekezwa vidole vyako fani kuviachanisha, usiviambatanishe, yani utavinyosha na yani utaviachanisha namna hii, utavifumbata hivi, utashika goti, si ndio? Thalithu, sehemu ya tatu, halatu sujudi, hali ya kusujudu, yustahabu dhammuha, inapendekezwa kuviambatanisha, wa tawjihuha ila alqibla, na kuvielekeza, yani sunna uviambatanishe, usiviachanishe, kisha vielekee qibla. Sasa hii inapingana pia na sijda ile ambapo kwamba taban mtasoma ukifika katika mlango wa sijda namna ya kusujudu. Wengine wanasujudu namna hii kama roboti, vidole vya mkono wa kulia vinauelekea mkono wa kushoto, mkono wa kushoto vinauelekea mkono. Hamjaona watu wanasujudu namna hii hivi mikono hii haipo. Sunna ni hivi namna hii, vidole vielekee qibla, sawa na yani namna hii hivi hivi namna hii, yani wakati wa kusujudu hivi unaweka hapa hivi, yani uso wako unakuwa baina ya vitanga vyako viwili. Tunaelewana vizuri sana? Taona na tukifika katika mlango ya kusujudu. Arabi, sehemu ya nne, halatul julusi baina sajdataini, ni hali ya kuketi baina ya sajda mbili. Yustahabu wad'u alyadaini, napendekezwa kuweka mikono miwili, ala alfakhidhaini, juu ya mapaja mawili, madhmumat alasabi, hali ya kuwa vidole vyake vimeambatanishwa na hii unaambatanisha na katika mapaja yako hivi, viachanishe hivi la dham sah. Alkhamis, sehemu ya tano, fi halati tashahudi, katika hali ya kusoma tahiyatu, yadau yadahu, anaweka mkono wake alyumna wa kulia, ala fakhidhihi alayman, mkono wake wa kulia ataweka juu ya paja lake la mguu wa kulia, maqbudhat al-asabi, hali ya kuwa amefanya amevifumba vidole vyake, ila almusabbihata, isipokuwa kidole cha shahada, ashahid, kidole cha shahada, wal ibhama, na dole gumba. Wayushiru biha, yani bilmusabbihati, na ataashiria kwa hicho kidole cha shahada, wala yuharrikuha, na wala hato tikisa tikisa, la yuharrikuha, wala hato kitikisa kama wanavyofanya mawahabi, natikisa kama ng'atwa na nge. Kama sayati fi mawdhihi, kama itakavyokuja sehemu yake insha Allahu taala. Wa yadau yusrahu, na ataweka mkono wake wa kushoto, ala fakhidhihi al-aisari, katika paja lake la mguu wa kushoto, madhmumat al-asabi, hali ya kufumbata vidole, muwajjahatan nahwa al-qibla, hali ya kuwa vimeelekezwa upande wa qibla. Sayati bayanu dhalika, na utakuja ubainifu wa hilo, wa adillatuhu, na dalili zake, fi mahalihi, sehemu yake insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Kaif, tuendelee ama nukmil? Naam, nantahi. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam wa a'lam wa ahkam. Sual, istifsar na ikhwa pia ambao kwamba wanafuatilia durus, kama kuna mtu atakuwa na sual, atakuwa na istifsar, atatuandikia katika comments au atatutumia kwa WhatsApp. Na sisi insha Allah taala sanakunu fi khidmatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.